Sikiliza propaganda. You know how we do it, keeping moving on. Game ngumu, game tamu, tumesanda. You know what it is, keeping moving on.
Walikutana na kina Candy Dalih wakiwa na kina Dipper Rato, wasanii kibao, wakiwa wanatumbuiza, wakiwa wanafurahi katika hoteli ambayo naye Manka pamoja na mumewe walikuwa wanapenda kufika pale wakinywa pombe mida jioni.
Taki tena kusikiliza propaganda. You know how we do it, keeping moving on. Game ngumu, game tamu, tumesanda. You know what it is, keeping moving on. Them call me Dipper, na kuchapa na kulipa. Rato sniper, tulizo lokuteka, mebatizo na kitaa, bado unateseka. Rato chuga, Rato chata, original Rato Nation aka Arachuga. Takanya mavumba, atucheze rumba. Original Rato Nation aka Arachuga. Wazee wa machata, atuchekeshi mchumba. Ni mikasi kasi, tunatisha kwa fasi, mikakati kati, tunakuja kwa kasi.
Akaambia, mbona wewe nakuona uko busy sana kuangalia wasichana? Ina maana mimi unaona kama vile si mwanamke, si ndio? Au unaondoke nyumbani. Mike Sile akamwambia, hey, yamekuwa tena hayo mke wangu, mimi kuangalia watu imekuwa shida. Wewe nimekwambia ongeza bia mbili mbili. Sasa hata moja moja nini? Ongeza hapa, fungua bia. Alikuwa akimchanganya kichwa Urasa. Urasa ajaribu kujieleza kwa Manka aliyempenda na ni mke wake. Japo Manka ana wivu kweli kweli.
Halo bwana Urasa, mambo vipi?
Salama Nasri, kwema, habari za huko?
Habari za siku mingi mzee.
Huku salama tu bwana, mvua ndo imekuwa kubwa ndugu yangu.
Sasa mbona kama tunakwamishana? Ule mzigo una wiki ngapi hujaingia? Mimi nimepata soko kubwa bwana, napeleka sasa hivi mzigo Dubai, Katari. Sasa ndizi za Moshi wanazipenda sana, sio Bukoba. Mzuzu wa Moshi umetulia, umenyooka.
Univumilie bosi wangu.
Kwa naona wewe tunarudishana nyuma sasa ukiniambia
Hapana, sina maana hiyo. Naomba niongezee wiki mbili tu nakamilisha.
Wiki mbili? Hapana, haiwezekani. Au umelizika na hiyo hela ndogo niliyokutumia juzi? Eh?
Siku moja baba yake Manka alikuwa amepumzika. Alikumbuka sana juu ya tukio la mazungumzo yake yeye na kijana Dangote aliyempa kazi ya kumuua Urasa.
Ila huwaga hata watu kwa laki. Wanajua wamenipa hela mingi hivyo. Kwisha kazi.
Kama kweli Dangote alifanya mauaji ya Urasa, mbona kuna fununu kwamba huyu bwana yuko hai? Hii ndo changamoto kubwa inayompa shida kubwa sana na kufikiri kwamba huenda Dangote siku zile hakukamilisha mauaji ya Urasa. Leo hii huyu bwana anaumiza kichwa kufikiria kwamba sasa afanyaje. Kwani Shirima anakumbuka hii kazi ya mwisho. Shirima anakumbuka siku ambapo alimkabidhi Dangote.
Kwa kweli mimi nimeteseka sana na huyu mtoto wangu.
Shirima anakumbuka siku ambapo alikutana na Dangote na
Sijali.
Maana huyu kijana bwana anafanya biashara ya ndizi.
Dangote akamhakikishia kwamba lazima
Tumeshamaliza.
Biashara ya ndizi, alafu pia yani anapakia gari zaidi ya 6 5 anapeleka Dar es Salaam.
atamwangamiza. Dangote alimhakikishia Shirima kwamba lazima atamwangamiza Urasa.
Kesho utapata majibu.
Sasa hizi fununu nikaa naye pale tukala nyama choma, akanywa bia na nikamkabidhi milioni 10, lakini vipi ameshindwa kumuua au Urasa amefanyaje?
Lakini
Yote haya anajiuliza akiwa amepumzika huyu bwana, akiwa amelala nakumbuka kwamba hata nyama choma walikula, walikula bia.
Au tule nyama kwanza.
Dangote alichukua milioni 10 na alikuwa anakula huko anamhakikishia bwana huyu, akimwambia hakuna shida, mimi nakwambieje, nipe siku mbili tatu tu, mimi huyu mtu namwangamiza. Jamani, mimi nimekupa keshi, wewe ua, yaani futa kabisa na ushahidi mtu yote asijue. Mzee alifikiria sana bila kupata majibu. Je, kama Urasa atakuwa yuko hai, hatima yake nini? Alishika simu akiwa anashangaa afanyaje, hali ishakuwa tete. Kama yuko hai